Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra ramadhana shahrul khairati wal barakat, shahra ta'ati wal mubarat, shahru siyam wal qiyam, wa huwa shahru rabiu min qawaidil islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-munfaridi bil wahdaniyya wal qudrati alladhi faddala ba'da shuhuri ala ba'di wal ayam ala ba'di al ayam wa ja'ala shahra ramadhana min ashhuri al-'idham wa ayamahu min al ayami al-kiram. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alladhi arsalahu rahmatan lil alamin wa hada bihi ila siratil mustaqim kafu du'afai wal masakin wal aitam rasulu rahmati wa hadil umma ila tauhidillahi ta'ala wa ibadati al-malikul alam sallallahu alayhi wasallam wa ala ahlihi wa sahbihi al-alam ila yaumidin, amma ba'd. Maashara al-hadirin, ndugu zangu ambao tumejaliwa leo kuhudhuria Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo kutokana na mwandamo tukiwa ni tarehe 2 tangu imeandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ikawa ndio Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ikiwa ni siku kubwa ama Ijumaa kubwa ya maana na faida kubwa. Sote ambao tumehudhuria, madama tuko ndani ya nyumba tukufu ya Allah na tumekuja kutafuta radhi zake Allah, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku ya leo atusamehe sote kwa jumla makosa zetu ambazo tunazijua na ambazo tumezisahau na ambazo tumekusudia na ambazo hatujakusudia. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu ambao walikuwa na nia ya kuhudhuria na sisi kwenye sala ya Ijumaa lakini hawakujaliwa kutokana na dharura ya magonjwa. Mwenyezi Mungu, wote waliokuwa hospitalini, manyumbani wakilazwa kwa ajili ya ugonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa. Na pia wale ambao sote ambao tuna nia nzuri katika nyoyo zetu, nia ya ibada, nia ya kuoa katika halali, Mwenyezi Mungu aturahisishie kila nia nzuri tuliyokuwa nayo, na kila nia mbaya yote ambayo asiyoridhia Allah, madama nafsi zetu zinaitaka, Mungu atuepushe nayo mbali. Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu, kila mahala ambapo pameharibika Mungu apatengeneze. Familia ambazo zimezidi kuungana, Mwenyezi Mungu awazidishie waendelee kuungana, na ambao kidogo wameachana, Mwenyezi Mungu awarejeshe waendelee kupatana kwa uwezo wake na kwa baraka siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe watoto waliokuwa wema, atupe wake waliokuwa wema watakaotusaidia katika maisha ya dunia na maisha ya kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupatie duniani aliyokuwa mema na akhera pia atupe aliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie sote kwa jumla kuwa na imani kamili anayoridhia na atakayoridhia mwenyewe. Atujalie kuwa na radhi yake Mwenyezi Mungu, kuwa na radhi ya mtume wetu na kuwa na radhi ya wazazi wetu, walimu wetu na watu wakubwa ambao wametukomalia katika umri, katika maisha hii ya dunia. Atujalie mwisho mwema na tukinge na adhabu ya kabri. Sote kwa jumla tukutanishe kesho katika nyumba yake tukufu, nayo ni pepo. Allahumma amin, amin, amin. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra ramadhana shahra alkhairat. Kila sifa kamilifu zisizokuwa na upungufu, zisizokuwa na mfano, zinamfaa Allah. Allah ambaye jaala shahra ramadhana shahrul khairat wal barakat, amejalia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa khairati nyingi, wal barakati, na mabaraka. Ikasemekana khairati siyo kheri, bimaana ni khairati, kheri ni nyingi. Kheri za Ramadhani ni kheri nyingi sana. Kila utakachokifanya ambacho ni kizuri kina malipo zaidi. Kila ulichokuwa ukikifanya kikihesabiliwa ya kuwa ni suna katika Ramadhani kinakuwa na daraja zaidi ya faradha. Par example, Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ametwambia, man ada fihi faridha, atakayetekeleza faradha moja katika mwezi wa Ramadhani malipo yake ni kama vile aliyetekeleza faradha 70 katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Faradha moja, jambo limoja ambalo Mungu amelitaka ulitende, ni wajibu kwako kulitenda. Mfano, ukasali swala moja ya faradha, unalipwa kama vile umetekeleza faradha 70 katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Ona khairi kama hii. Umesali subuhi tu rakaa mbili, lakini unahesabiliwa mara moja umerikava subuhi 70, labda ulizikosea, labda zilikupita, lakini kwa moja ya Ramadhani tu ukapewa kama ni faradha 70 ambazo umetekeleza. Na atakayetekeleza ibada ya suna, mathalan ukasali swala ya tarawih, ukasali kablia, ukasali kablia ya sala yoyote, ukasali sunati witri, ukasali kablia ya dhuhuri, kablia ya juma, baada ya lansiri, ukasali kabla ya lansiri, ukasali baada ya magharibi, kila suna utakayotekeleza unakuwa kama vile umetekeleza faradha katika mwezi usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Hii ndiyo neema na khairati ambazo zinakuwa katika mwezi wa Ramadhani. Wal barakati, na mabaraka nyingi sana zinakuwa katika Ramadhani. Watu wanafikiria baraka ni mimi kupata pesa, baraka ni kupata chakula. Hapana, baraka ina mambo mengi sana ambayo muda wetu hautaturuhusu kuwa kama tunaichambua, lakini baraka unaweza ukapata pengine baraka ya umri, ukapata umri wa baraka kwa maisha ambayo umeishi ikawa ni maisha ya baraka. Kivipi? Mathalani, ukaikaa maisha yako yote hakuna siku ibada ya Mungu imekupita, ni baraka hiyo, ni baraka. Ukaikaa maisha yako yote, wale ambao umezalika nao pamoja, ambao umesoma nao pamoja, wengi wao wamekuwa ni walevi, wengi wao wamekufa na ukimwi, wengi wao wako ndani ya majela, lakini we maskini hauna pesa, lakini uko hai katika mgongo wa ardhi unatembea. Hiyo pia ni baraka. Umri wako unakuwa kama una baraka, ukawa na maisha ambayo ukawa na uwezeshaji wa kufanya ibada hasatan kila kipindi wako msikitini. Imefika Ramadhani, wewe umefunga. Imefikia kila ibada katika Ramadhani Uko kwenye safa ya kwanza. Ule ni umri ambao unaopendezwa, ni umri ambao unaopendezwa. Wengi wako katika maisha tangu Ramadhani imeandama, ama umuulize tu umeishi miaka mingapi leo, anakwambia nina miaka 40 ama nina miaka 50. Umefunga Ramadhani ngapi? Anakwambia mimi kwa kweli sijue, na kama nimefunga Ramadhani sidhani nimemaliza mwezi mzima, sidhani. Anafunga siku moja, labda inatokea ugonjwa, labda inatokea litakalotokea, anakatika katikati ya barabara. Huyu anaishi maisha, lakini umri wake hauna kheri, umri wake hauna kheri. Umri wa kheri unakuwezesha kufanya mambo ya khairati, unafanya mambo ya khairati, Qur'ani unaisoma, adhkari unafanyiza, vipindi vya ibada unaswali. Unaona, sio mtu umekaa maisha yote umefikia mpaka nyele zimekuwa nyeupe, haujakuwa na umri wa kupata nyele nyeupe, lakini matatizo uliokuwa nayo imefosi nyele zako ziwe nyeupe. Majukumu, harakati ambazo unazo zinakufosi uwe na nyele nyeupe. Kila mtu anakuangalia anaogopa. Mathalan, unafanya kwa basi kazi ya kukata receipt kwenye basi, unaikaa kuanzia saa 1 ya usubuhi ama saa 12 hata alfajiri ya ujue, umesha ripoti katika kituo cha basi, unaanza kata receipt, unaanza kata receipt mpaka saa 6 7 ya usiku. Unafika nyumbani unaangalia, nikilala tu usingizi utaniiba, na kwenye kazi inahitajiwa saa 12 ni ripoti. Unachukua miraa ndio unaanza kula kuondoa usingizi. Wakati ule usingizi unashindwa kukufata vizuri, ukaamka usubuhi sura inavimba vimba, yani unakuwa sura haina maana, unakuwa kama vile mtu mzee, wakati wewe ni kijana. Umri wako wote unaumaliza katika njia asiyoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa khairati wal barakati. Baraka nyingi sana zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Katika kukuonesha dalili moja tu ya baraka ambayo binadamu anafaa aitafute katika maisha, pana example moja tu, mfano mmoja tu. Pana kuku katika maisha, kila mmoja anajua kuku, na pia pana umbwa. Ukafata katika historia, kuku na umbwa, nani ambaye anayezaa watoto wengi? Ukiangalia vizuri utakuta umbwa anazaa watoto wengi tena wakubwa kuzidia kuku. Kuku anazaa watoto wadogo wadogo, Waswahili wanaita vifaranga. Unaona, watoto wadogo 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 sana, inabidi mama awafinike na mambawa zake ili wapate joto, wapate namna ya kukua, watoto wa kuku. Lakini umbwa akizaa watoto sahihi wawe ni 20, anaweza katembea katika msururu, mama mbele, watoto nyuma. Ndio kazi ya umbwa, nazaa watoto wengi. Lakini leta katika mtizamio wa kibinadamu, watoto gani ama kiumbe gani katika hawa wawili anayekuwa na baraka katika maisha? Utakuta mwenye baraka ni kuku. Hakuna hoteli ama hakuna sehemu utapata kama nenda sokoni, kuna unaona sokoni, ukiingia sokoni kuna sehemu umbwa zinauzwa, hakuna taarifa hiyo, hakuna fasi umbwa zinauzwa sokoni. Lakini sokoni nenda, utakata kona, utafika sehemu kuku zinauzwa, kuku wanauzwa kila sokoni. Ukaenda Soroti hapa utapata sokoni ya kuku, sengine sio moja sio mbili. Ukatoka ukaenda Amuria kilomita 3 sokoni ya kuku. Kila fasi kuku wanauzwa, na kila hotele kuku wanachinjwa usiku na mchana, watu wanakula, zingine zinaachwa, wengine wanamaliza. Lakini kizazi cha kuku hakikwishe katika maisha, hakimalizike. Kuku wanakulika tangu tuko wadogo, wazee wetu walikula kuku, Walikula makuku na leo tunakula, na kesho watoto wetu pia watakula mpaka wataacha, hawatamaliza kizazi cha kuku. Lakini hebu nielezee, umbwa amezaa watoto, watoto wako wapi? Utaangalia baada ya mwezi moja miwili tu, yule mama aliyekuwa na watoto karibuni 20 anatembea, matiti imeanguka, watoto hawako. Watoto wameenda wapi? Hawajauzwa sokoni wala hawajaliwa, labda wametupwa, labda wamegawiwa, yani inakwenda hivyo hivyo. Kwa nini? Hawana baraka. Lakini kuku ana baraka. Kwa nini kuku ana baraka? Kuku akilala ndani ya nyumba, baada ya dakika 30, baada ya lisaa nzima, unasikia anawika, anawika, bimaana yuko macho, halali kabisa. Kuku halali kabisa. Kwanza ndiye inakuwa sababu ya kumwamsha binadamu pia kufanya ibada. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tasubudikun, usitukane jogoo hata siku moja. Huku kupia kelele ananisumbua, inabidi achinjwe. Usimtukane kuku. Fa inau yuqidhukum liswala, yeye anatusaidia sisi binadamu kwa kuamuka, kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuku yeye maisha yake ikifika saa 12 kufungua mlango tu, kufungua mlango utakuta kuku ni wa kwanza kutoka nje. Binadamu bado wengine hawajaanza tembea, wananguruma katika usingizi, lakini kuku yuko nje. Ikafanyiza maisha yake iwe na baraka, maisha ya kuku iwe na baraka. Lakini umbwa anatembea usiku na mchana. Sidhani kama mimi kwa umri wangu nimekukuta umbwa amelala, sijue, sikumbuke. Kila saa nikimwona umbwa yuko anatembea, hajue usiku wala hajue mchana. Ndio kwa maana yeye hana kheri wala hana baraka. Kwa hivyo binadamu inataka sana maisha yako pupia kujikompea kama anavyojikompea kuku katika maisha. Mashara al-imani, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyozungumza, hakuna kheri, hakuna neema katika maisha ndugu yangu kama kuipata Ramadhani. Ukapata mwezi wa Ramadhani, wallahi umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kauli yake ya kuwa man faraha bidukhuli Ramadhan, wewe kufurahi tu alhamdulillah Ramadhani imeingia, usiwe mnyonge. Tafa shetani imeingia, muda wa kula tena unapunguzwa, mambo mengine yanasimamishwa, mambo mengine kadha kadha na kadha yameachiwa. Yani unakuwa kama ni jambo ambalo mbaya limefanyikana. Hapana, hiyo ni makosa. Lakini ukafurahi, hii alhamdulillah, imekuja Ramadhani, tulikuwa na makosa nyingi, Mwenyezi Mungu anaenda kutusamehe. Ile kufurahi tumefurahikia, haujafunga lakini umefurahi. Haramallahu jasadihi fi nari yaum alqiyama, mwili wako kuingizwa motoni ni haramu siku ya Kiyama. Kufurahi tu wewe ukafurahikia Ramadhani. Hatujasema ya kuwa unajua katika Ramadhani chakula kinakuwa